Mambo ni aje mtoto wa TLTZ. Leo tumetupa hapa Jembe One. Yeah, okay. Tunaye manager wa Jembe One. Tunaenda kupiga naye story tuweze kujua. Ikumbukwe leo kuna show kubwa ambayo inaendelea hapa ya King Music. Kwa ile usiku wa rumba unaenda kufanyika hapa. Bwana manager, mambo vipi?
Shwari, tuko sawa.
Poa poa. Na tunaona leo kabisa ni siku nzuri. Mashabiki labda wategemee kitu gani ambacho umeandalia katika siku hii ya leo?
Of course wakati tunajiandaa tunakuja kwenye interview tuliambiwa kitu gani ambacho kiko njiani sasa hivi watu wa Kigamboni wanatarajia. So tunapokuwa tunaambia kwamba kuna yani big surprise, ina maana tunamaanisha. So watu wa Kigamboni, kama kuna mtu leo anakuwa amebaki nyumbani, basi atakuwa anajutia sana, kwa sababu imagine event ambayo Top TV online TV mpo, so hakunaga kitu ambacho kinaweza kikaharibika, kwa sababu ni show kubwa ambayo inakusanya watu kubwa kama vile ambavyo mnavyoona, na tunapokuwa kama kwenye brand kama za Jembe na nini, kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa ambacho tunakwenda kukitengeneza au watu wanaenda kukifanya leo au wanaenda kukutana nacho leo. So watu wakae tu wasubiri na vitu vingine tutaona, kwa sababu mimi mwenyewe ndo host na kila kitu. Kwa hiyo in case for anything watu wote wataona kitu ambacho kinachoendelea.
Ya, okay, na tunaona mwitikio ni mkubwa, watu ni wengi. Labda mashabiki ambao wamekuja leo wamekusanyika hapa katika ukumbi wa Jembe. Kuna kipi cha ziada zaidi ya surprise ambayo inaenda kufanyika leo ambacho naweza kuwaahidi katika usiku wa leo wa rumba?
Cha ziada ni kwamba ni kuwafanyia show ambayo wao wenyewe wanatakiwa warizike nayo. Mambo yasiyo mengi kwenye stage, lakini pia kwa sababu mimi najuaga, unajua wasanii wote wameanzia chini. Kwa hiyo kama msanii anakuwa anaanzia chini, kwa hiyo lazima pia tunakuwa tuanzie chini alafu twende juu. So sitawaacha upcoming artist, lazima tuwasupport, au sio? Unajua ili brand iwe kubwa lazima iwe ndogo pia, na brand iwe ndogo lazima iende kuwa kubwa. Kwa hiyo tutakuwa na upcoming artist kadhaa ambao wataonyesha vipaji vyao, lakini mambo hayatakuwa mengi kwa sababu unajua watu wanahitaji wa relax na King Music, King Music Record of course sasa hivi ni brand kubwa ambayo inakwenda, na kwa mara ya kwanza nadhani after show ambayo amefanya Maisha, baada ya mikoa miwili mitatu wakarudi hapa. Kwa leo watu wa Kigamboni watarajia kitu kikubwa pia.
Okay, asante sana, asante sana manager.